Vikao vimekuwa ni vingi sana vikijadili na kuzungumzia mitandaoni kuhusiana na kuondoka kwa kocha Gamondi klabuni Young Africans. Hii ni Soka Max TV, sehemu na mahala pekee sahihi kwa wewe shabiki kindakindaki wa soka. Hapa ndipo ambapo taarifa, habari pamoja na burudani zote utazipata kwa wakati na muda sahihi. Cha kufanya wewe ili ujiunge nasi usipitwe na taarifa kama hizi, gusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha ubofye alama mbili za kengele utakazoziona hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umekwisha jiunga nasi na kila siku utakuwa ni mwenye kupata habari na matukio yote yanayoendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa namna ambavyo mijadala hii imekuwa mizito na migumu mno, nasi tukaona tukusogezee wewe shabiki yetu uweze kuona nawe pia kama sio kuchangia na uweze kutoa rai pamoja na ushauri kwa klabu ya Young Africans kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kujadiliwa sasa hivi. Na mjadala mkubwa ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikionekana kama kumlia rada na kutaka kumrudisha tena Gamondi Tanzania, na kwa safari hii Gamondi anatakiwa akapige kazi kweli kweli pale Simba Sports Club. Kwa mujibu wa mashabiki kwenye page mbalimbali za huko Twitter, nimeona jinsi ambavyo wamekuwa wakilichambua swala hili na kujaribu kudiscuss kwa ukaribu mifumo na elimu kubwa ya soka pamoja na experience ambayo mwalimu Gamondi anayo. Kama atapelekwa kweli Simba pale na akawa hata kocha msaidizi asiwe mkuu bali akishika hata nafasi ile ya kama supporter na usaidizi pia, knowledge yake itafanya Simba iweze kuwa kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba kocha Gamondi tunajua amejiwekea rekodi kubwa na ameweza kuvunja mizizi ya fitna mingi pale klabuni Yanga. Ikumbukwe Yanga ilikuwa ina deni ambalo lilikuwa likidaiwa kwa muda mrefu sana huko nyuma, lakini kwa kuja Gamondi na namna ambavyo timu ilivyokuwa ikifanya vyema, hivyo ilifanya Yanga kuweza kujipatia pesa mingi na kukaa bora kiuchumi zaidi, na iliweza kupelekea deni hilo kuweza kumalizika lote bila kubaki. Lakini pia Gamondi ndiye kocha pekee ambaye ameweza kusaidia Young Africans kuweza kuvunja rekodi ya kufikisha points 80 plus, yani 80 na kuendelea ndani ya kipindi cha muda mfupi. Lakini Gamondi ndiye kocha pekee ambaye hakuruhusu vipigo vya mara kwa mara, isipokuwa tu game mbili ambazo amezipoteza.